Swali la kwanza linasema, ni lini huduma ya usafiri wa daladala kutoka katikati ya jiji kwenda hospitali ya wilaya ya Ilemela itaanza kufanya kazi kwa ukamilifu wake? Swali la pili, ni lini ruti za usafiri wa daladala katika barabara mpya za lami zilizokamilika ikiwa ni pamoja na barabara ya Mboga Mboga Nyamadoke hadi Nyamhongolo stendi na Buswelu Busenga Coca-Cola hadi Kisesa zitaanzishwa? Ni lini ruti za usafiri wa daladala zitaanzishwa katika barabara za Ibanda, Ibanda Juu Kirumba hadi katikati ya jiji, mjini Pasiansi, Lumala hadi PPF Kiseke na barabara ya Ilemela mzunguko Malaika kwenda uwanja wa ndege?
Tuanze na swali la kwanza. Ruti ipo kuanzia Buzuruga hadi hospitali wilaya ya Ilemela, ingawa bado tunaendelea kuwakumbusha na kuhamasisha wadau waweke haya magari. Kama tunavyojua, haya magari ni ya wananchi binafsi, ni watu binafsi, sio ya serikali. Kwa hiyo huwa tunatangaza ruti hizi, alafu wananchi walete magari yao. Kwa hiyo ni wawekezaji wanaleta magari yao, hatuwalazimishi, ila tunawahamasisha kwamba wekezeni huku kwenye usafiri wa daladala. Lakini pia ipo ruti kutoka Magomeni sokoni hadi Kabusungu kupitia Kiseke PPF, ambayo ruti hii inapitia jirani na hospitali ya wilaya. Na kwa sababu sheria kwenye majiji zinahitaji sasa tutoke kwenye hizi IC twende kwenye hizi daladala za kuanzia abiria 26. Sasa bado tunaendelea kuwahamasisha wawekezaji walete haya magari katika hizi ruti, hasa hizi ruti ambazo bado hazijachangamka sana, zenye abiria wengi wachache. Kwa hiyo tunaendelea na hawa viongozi wa haya makundi ya usafirishaji wahamasishe wawekezaji waendelee kuleta haya magari. Swali la pili, tayari tumetengeneza ruti kutoka Nyamhongolo kupitia Nyamadoke kwenda airport. Kwa sababu utaratibu tunapokuwa na ruti mpya tunatengeneza ruti, tunaenda tunaipima kwa ajili ya kutengeneza vituo na kuweka nauli vituo hadi vituo. Kwa hiyo tayari tumeshaitengeneza hii ruti na tumeshaitangaza na tumeshawawasilishia hawa viongozi ili wawekezaji walete magari yao. Kama nilivyosema, nilivyotangulia, haya magari sio ya serikali, ni ya watu binafsi, wawekezaji. Kwa hiyo tunahamasisha. Kwa hiyo kupitia hichi kikao, waheshimiwa madiwani na wengine wote kupitia maeneo yenu, tunaomba mtangaze hili fursa kwa wawekezaji kupitia upande wa usafiri na usafirishaji kwenye hizi daladala ili walete wawekeze upande huu wa usafiri. Na tunaomba pia kwenye vikao vyenu mtuite LATRA tuendelee kuwapa wananchi elimu, kwa sababu pale tunapotoa elimu kwa wananchi, hata tunapoingia kwenye magari, wale wananchi tunapenda kuwaeleza kwamba unapoishia, mfano labda wanakuja wanaishia mboga mboga hapo, kwamba hapana, mshirikiane wote kwenye hiyo gari, kwamba hiyo gari isirudi, iende mpaka mwisho, hata kama kuna abiria mmoja au wawili. Na tunapotoa hizo elimu huwa wanatusaidia kwa kweli, wana simu zinakuwepo, wanatupigia na kutueleza, na tunajaribu kuchukua hatua, na wale wenyewe wanapokataa kwenda kushuka, wale wanawafikisha, lakini wakishuka, wananchi wakisema kwamba wanashuka, ndio wanaendelea kukatisha ruti. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa wananchi na kutoa elimu kwa wananchi wetu kwamba magari yote ambayo yameandikwa ruti fulani yafike, hata kama ni abiria mmoja akatae na atoe taarifa, wataendelea kutoa hiyo huduma.